Wote wa kanisa, ndugu wa Kristo, watu wa Mwicho na Emuhaya, amjambo? Hamjambo Emuhaya? Emuhaya mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu afume, Mwami Yesu isomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo watu wa Mwicho na watu wa Emuhaya. Asanteni sana, asanteni sana. Baba wetu Askofu, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi na pia kuungana na sisi katika kanisa hii lenu la Mwicho. Na wakati nilikuwa Emuhaya hapa hivi majuzi, ninyi watu wa hapa mlinipatia amri na mlinipatia masharti kwamba nikitaka mambo iende sawasawa pamoja na nyinyi, lazima niende nitafute Omwami Musalia Mudavadi tuketi pamoja. Na kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuata amri, nilienda nikanyenyekea kwa Omwami Musalia Mudavadi tukaongea, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni ushauri wenu kama watu wa hapa Vihiga. Tumefika hapa kanisani kwa sababu sisi mkituona hapa tunaamini vile askofu amesema yale mambo yaliyoko katika Mathayo 6 na mstari wa 33 inayosema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote mtaongezewa. Na ni sababu hiyo ndio tumekuja hapa kanisani, na sisi ni watu tunaomcha Mungu. Nimesikia yale ndugu yetu Bramwell na yule ambaye alisoma mambo yenu ya ujenzi wa kanisa hii na walisoma, nafikiri nyinyi kidogo mlishangaa mbona inasomwa mambo ya kanisa leo. Unajua mimi nimepatikana na mambo ya kujenga makanisa dunia hii yote, so naona hao watu wakiniona wanasema ule mtu ya kujenga kanisa amefika, wacha tumpange na mambo ya kujenga kanisa hii. So hatuwezi leo kufanya yale ambayo tungeweza kufanya kwa ujenzi wa kanisa kwa sababu sheria kwa sasa hairuhusu sisi tutoe matoleo ama mambo ya harambee kanisani, lakini nawapa ahadi ya kwamba pale sheria itakapokubali tufanye harambee ya kanisa hii, I am giving you my undertaking, nitarudi hapa niwasaidie kukamilisha kanisa hili lenu. Na ile pengine tumekubaliana na Omwami Musalia hapo ni kwamba ile fungu yetu la 10 ambaye tungetoa huko kanisani, fungu ya 10 tutawacha hapa kwa ndugu yetu Bramwell ndiye aweze kuendelea akingojea sisi tukuje tukamilishe hiyo ujenzi wa kanisa baadaye. Nataka niwashukuru watu wa Emuhaya na watu wa Vihiga kwa kutukaribisha hapa kwenu. Mimi nimewahi kuja hapa mara nyingi. Tumekuja hapa shughuli ya maendeleo ya sehemu hii yenu. Huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Omboko nimekuja na yeye hapa. Hata hizi mataa mnaona hapa, yeye ndiye alikuja kunihangaisha huko, nikakuja mpaka mwisho hapa tukaweka hizi mataa. Nikakuja Esirulo, si ndio? Nikakuja Ebukanga, si ni kweli? So mimi tukakuja Buyangu. So tumekuja hii dunia kwa shughuli hiyo ya maendeleo, si namna hiyo? Lakini leo tumefika hapa kwa sababu awamu ya serikali tuliyokuwa nayo imefika mwisho tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi kama wananchi wa Kenya mtapata nafasi ingine tena ya kuchagua serikali ingine. Nyinyi watu wa hapa Mwicho na Emuhaya, mko na hiyo habari ya kwamba mko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mumepata hiyo habari? Mbona watu wengine wanakaa kama hawajapata? Hata wale ambao wamejapata habari na muktasari mumekosa hata muktasari peke yake. Mumepata habari? Sasa nawauliza nyinyi, nyinyi ni mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Huyu mama ananiambia hatupangwingwi. So muko chonjo? Nyinyi hamwezi kupangwa na mtu, eh? So ndio mnaona tumefika hapa, na mimi nataka tu niwaambie mambo mawili. Sisi tumekubaliana katika muungano wetu wa chama ya ANC, Ford Kenya na UDA ya kwamba priority yetu sio mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, sio nini ya Ruto atapata ama Musalia ama Weta ama huyu muungwana wenu ambaye anaitwa Omboko. Priority yetu number one ni kushughulikia mambo ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Na pale tukagundua ya kwamba jambo la muhimu kwa mwananchi, priority number one ya mwananchi ni mambo yake ya uchumi, vile mtoto wake anaweza kupata mahali ya kusoma, vile yeye anaweza kupanga biashara yake, vile anaweza kuzalisha chakula ya kutosha, ndio tuweze kutengeneza Kenya ambayo kila mtu anajivunia, sio Kenya ya watu wachache kujivunia na wengine kuvumilia. Tunaelewana watu wa Emuhaya? Mimi nataka niwaulize watu wa Emuhaya, jameni, mnakubali ya kwamba sisi wote tuungane? Munatia muhuri ya muungano? Munasema William Ruto afanye na Musalia na Weta na huyu muungwana wenu tufanye pamoja? Jambo la pili, munakubali ya kwamba tuweke mambo ya wananchi mbele ya mambo ya viongozi? Mambo ya wananchi utangulie. Tunasema uchumi kwanza, si ndio? Tunasema kwanza Kenya kwanza, si ndio? Tumekubaliana Kenya tuweke mstari ya mbele kwanza, na mambo ya wananchi tuweke mbele kwanza. Na tumeungana vile vile kwa sababu kuna watu wametuzoea na ukora na utapeli wa kisiasa, na tumesema safari hii tunaungana pamoja tuondoe katika taifa la Kenya siasa ya mambo ya ukabila, siasa ya utapeli, siasa ya ukora. Tutengeneze Kenya ambayo siasa yake inaendeshwa ikilenga mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida, vile tunaweza kuinua biashara ya kila mtu na tubadilishe Kenya, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Tumekubaliana? Khulialala, khuli pamoja, tutatembea pamoja. So mnakubali tutembee hii safari pamoja? Kuna watu wengine wanasema ati watatupangia kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi. Nyinyi mtakubali tupangwe? Nyinyi ndio kupanga, nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua, na mko chonjo. Tukisimama nyuma ya Weta mtakubaliana na sisi? Tukisimama nyuma ya Mwami Musalia Mudavadi mtakubaliana na sisi? Tukisimama nyuma ya Hustler mtakubaliana na sisi? Pamoja. So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi Nataka niwaambie tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, na mimi nataka niwaambie we will not let you down. Tutatembea pamoja na Mungu atatujalia tutengeneze Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Emuhaya, MCA tafadhali mtupatie wa Kenya Kwanza, mjumbe mtupatie wa Kenya Kwanza, seneta mtupatie wa Kenya Kwanza, gavana mtupatie wa Kenya Kwanza, si ndio? Yule ambaye anaelewa uchumi bora, pesa mfukoni, yule ambaye anaelewa bottom up, sio mtu ya kupangwa na mambo ya Nairobi na kule kwingine. Mtatusaidia tupangane namna hiyo? Uli pamoja? Asanteni sana. Orio muno, Nyasaye amulinde.